Milioni 60 juzi tumeambiwa na kitu. Nyinyi wenyewe mpo Spotify ili ukaseme mimi na wanamuziki wa Nigeria namba zangu sasa hapa niseme kama aha, huu tunashindana namba, kwa sababu nyinyi wenyewe mnapenda mtandao mingine, akina YouTube sio akina nini, sio mbaya sawa, lakini ukatazameni video kwa unakuta mtu anaona okay, eti milioni 200, lakini milioni 200 haingizi hiyo milioni 200. Yaani milioni 200 yake haingizi milioni 200. Ukitoka nje ukimwambia mtu eti hiyo mitandao anakuona kama wewe kichaa. Kiuhalisia ukweli kabisa, na nasikitisha kusema hivyo, lakini ndio mashabiki zetu hapa eti wanaona ni wewe wakikufanya hivyo ndo kama wanakusupport. Sawa, tunashukuru, lakini twendeni katika mitandao ambayo mkitusupport tutapata riziki, kesho na kesho kutwa msiseme eti tumefulia. Ukitoka nje hata record label kubwa za kimataifa ya nje au katika vyanzo vikubwa havikupi value katika kama wewe katika sehemu kama Spotify, hizo Apple Music na sehemu zingine kama ufanye vizuri. Yaani namba zako ukileta namba za YouTube watakuangalia tu, lakini wataona kama wewe naye. YouTube nini? Utakuwa na heshima tu ya kwamba mwaburuza watu wengine kama bwana sisi tumwaburuza wala bwana wa Nigeria, sisi tuna si subscription kubwa, views nyingi mtoto, lakini kiuhalisia haiwezi kutukomboa sisi kama industry, kama wanamuziki. Kwa sisi wenyewe kama wa kwenye industry tujitahidi sana kupromote platform ambazo zitakuwa kweli zinatengeneza fedha, lakini ukiacha hivyo pia mashabiki zetu kama sisi wanatupenda kweli na wanataka tufike mbali, tuwe tuna riziki ambayo baadaye sio tuchekwe, basi watusupport katika mtandao hiyo mikubwa. So mtu wewe haupo katika huo mtandao, alafu kesho ukaite kimbelembele kwenye Instagram eti mbona fulani kanipita. Sasa wewe ukikopa mimi ningepitwa vipi? Kwa sababu msanii hawezi kujisikiliza mwenyewe, haiwezi ku make sense. Na ndo ili alipo katika topic nitaliingiza kidogo tu. Mashabiki wa Kitanzania kwa bahati mbaya sana wakuwa manipulated sana na watu wa magharibi. Positively naongea. Yaani mashabiki wa Tanzania anaweza akafanya kitu Mtanzania kitu chenye thamani, wasikipe thamani yake, lakini kitu hicho akikifanya mtu wa magharibi, huko magharibi, kitaonekana kile kitu sasa ndio fashion, kina thamani. Zungumza kuna juzi hapa, shabiki anakuambia tunasubiri lini utajaza Madison Square Garden pale New York, tunataka tujaze tu. Anakwambia mtu hivyo kwa haraka anayotaka yeye, sio kulingana na uhalisia wa industry tunataka vipi. Kuna siku moja nilikuwa namwambia mtu nikamwambia, sisi kama Watanzania kwanza tuna kitu cha kujivunia kiuhalali kabisa. Tazungumzia mimi kama mimi na taasisi yetu, wakati sisi tunaanza kufanya shughuli, tulifanya muziki, tukamwambia Bostale, hii mambo ya East Africa ishakuwa too much. Lazima sisi sasa hivi tuende Afrika nzima. Inakuwaje sisi hatuwezi kufanya show nchi kama Angola, Ivory Coast, sijui Togo? Yaani kwa nini sisi hatufanyi show hapa? Ikabidi tuweke nguvu ya ziada. Maana unajua haya mambo ya industry jamani, mtu lazima ufanye research kwanza ujue yamekaa vipi. Kiuhalisia sisi wenyewe wanamuziki na mashabiki wajue tumekaa vipi. Katika masuala ya industry, either tupende, tutake, tukatae, tukubali, lakini kuna namna ambapo kwa sasa hivi au kuna namna Mungu alitengeneza kwa hivyo kwa msimu fulani, pengine msimu wa mbele utabadilika. Mwenyezi Mungu amebariki, unapokuwa Mtanzania ukitoa nyimbo yako inaweza kukonka East Africa nzima. Hiyo guarantee. Ndio maana unashangaa nyimbo hata mtu kama hajafanya promotion sana ya Mtanzania na bahati ya kwenda East Africa nzima. Ndio kuna nchi kidogo tu kama Uganda kidogo au Rwanda itabidi ufanye nguvu za ziada. Lakini sisi tuna bahati hiyo. Lakini kuna nchi kama Burundi ambayo ukitoa nyimbo zinafikia Burundi tu pale pale, na zikienda mbali Rwanda. Kuna nchi kama Uganda muziki wake alipokuwa Jose Chameleone ndio zilikuwa zinafika mpaka huku, lakini hao wengine walivyo. Kuna msanii kama Spice Diana ni mkubwa sana pale, lakini hapo ukiangalia hiti zake maskini Mungu hazifiki za kutakikana. Kwa sisi wa Tanzania tuna bahati ya kufika East Africa nzima. Mungu ameipa bahati unapokuwa Nigeria kipindi hichi, ukitoa nyimbo yako inaenda Afrika nzima. Yaani hiyo no doubt.
Ndio maana toka mtoto mmoja tu Nigeria akatoa nyimbo siku mbili tatu, akatoa nyimbo tatu tu, analinganishwa na wasanii wakubwa kwenye nchi. Kwa sababu tayari industry yao ishatiki kwenye hii Afrika nzima. Kwa hiyo wale kama wa Nigeria mwanzo walikuwa wana kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba wanapotoa nyimbo sio tu Afrika, ili waweze kuhiti nchi za nje za Uingereza kama wanapohiti sasa hivi. Sasa ilibidi wafanye kazi ya ziada. Na sisi kama Watanzania tulikuwa tuna mtihani miwili, yaani utoe nyimbo iende Afrika kwanza, huo mtihani wa kwanza. Maana East Africa tushapewa. Iende Afrika lazima ufanye kazi ya ziada. Alafu na kazi ya ziada ya pili ya kutoka Afrika sasa uende duniani. Wenzetu wao walibaki na hatua moja, sisi tulibaki tuna hatua mbili. Sasa kuna nchi huko chini ukienda kama kina Ethiopia, usikuta na hatua hata 100. Kwa sababu wao yani ni wana kazi ngumu kuliko wetu. So sisi tushapata bahati hiyo. Kwambia viongozi wangu nilikwambia sasa hivi itabidi tufight, tuangalie tunafanyaje kuingia Afrika. Tukafanya kazi, na kwa bahati mbaya sana unapotoa nyimbo ya kuitafuta Afrika, Afrika hawezi kutoa nyimbo kabati eti ukimuona wakaipenda, haiwezi, itachukua muda sana, tusidanganyane. Lazima uone una mix vipi, utachanganya kidogo na lugha, utachanganya na saundi zao kidogo, utachukua cha huku utaweka huku, lazima uwe mjanja. Kwa bahati mbaya sana ukitoa hizo nyimbo huku sio kama zinapendwaga sana. Yaani inaonekana kama huyu naye talent yake ishaisha. Inaonekana ni wewe talent yako sasa hamna kitu. Atatoa mtoto mdogo ataandika Bongo Flava 100%, ataonekana huyu sasa hivi ana talent kuliko wewe. Pasipo kujua kwamba nikiamua kutoa nyimbo naenda kumwambia haiwezi kufika huko. Lazima utafute nyimbo za kijanja janja za kufatuka. Ndio tukaanza kufanya nyimbo za kina Namba 1, za kina Mary Unio, kidogo dogo. Kimsingi nyimbo zilikuwa zinatoka za kufuatilia nyingi ambazo tulikuwa tukizitoa nchini hapa zinaonekana kama vichekesho na kuonekana kama hao. Sasa mimi nature yangu ya kutoka kwenye muziki sijatoka kama mwimbaji ninakosa sana. Mimi nimetoka kwa sababu ya kuandika. Moja weapon yangu mwandishi. Kwa hiyo sasa unapotoa nyimbo za kimataifa lazima uandishi upunguze kidogo, kwa sababu ukiandika sana hawakuelewi hiyo lugha yako. Inabidi utafute melody za kijanja janja. Ona na na baby, ona na nani, mtu at least relate na wewe. Hiyo ikasaidia sana, ndio sasa hivi tunaonekana. Sasa ukatoka ukaenda kufanya show sijui Guinea Bissau, ukaenda Ivory Coast, unajaza. Ukifika pale ukiwaambia nyimbo nimpende nani, hawajui. Sasa unakuwa na kazi ambayo kuna season unatoa nyimbo ya kuwatarget watu wa kule, show ziendelee. Kuna season unatoa nyimbo za huku ili pia huku watu wasione kama usichukulie kinyonge, ndio unaenda kuachia nyimbo kama akina Nawaza, unaachia nyimbo kama Mtasubiri, kama vitu vipo, usifikiri kichwa kimeisha. Ukitoka hapo utaenda nyimbo zingine kama akina Loyo huko, kina Wanda, unatafuta huko mambo yafunguke. Wasanii hao au mashabiki hao wa Kitanzania ukitoa hizo nyimbo wanapenda sana nyimbo za kwao kuliko nyimbo hizo. Tatizo linalotokea hapa na zile nyimbo, wasanii wengi, kwa mfano sisi tunakuwa na changamoto hiyo kwenye lebo. Msanii unapomwambia mdogo wangu inabidi uanze kupinduka, boss anaona kabisa niache kuandika nyimbo huyo hapa huyu tena sasa hivi nyimbo ya kupinduka.
Mkuu wa chuo cha Kilimo.